Baada ya video ya mfanyabiashara maarufu Arusha mjini anayejulikana kama Jembe Car Accessories kutrendi katika mitandao ya kijamii, video hiyo ambayo alikuwa anatoa msaada wa fedha kwa mwanamke anayejulikana kama Mama Ayubu imepelekea wafanyabiashara wengine kujitokeza na kutaka kutoa msaada wa chochote kitu kwa Mama Ayubu. Wafanyabiashara hao ni Exodus Electronic ambaye amemzawadia Mama Ayubu simu aina ya smartphone ili kuweza kumrahisishia kwenye upande wa mawasiliano, lakini pia Sia Outfit na wametoa kiasi cha shilingi 100,000 kwa Mama Ayubu. Katika video hii Mama Ayubu ameelezea ni jinsi gani ameguswa na msaada huo utakaomsaidia kuendeleza maisha yake ya kila siku, huku akielezea changamoto mbalimbali anazokutana nazo kwenye maisha yake pamoja na familia yake. Mimi naitwa Deco B, video zima hii hapa.
Kwa majina naitwa Neema, naitwa Neema Abedi, ama kwa jina lingine naitwa Mama Ayubu, maanake na mtoto ambaye anaitwa Ayubu. Kwa kweli mimi nashukuru msaada kama huu kukutana na Jembe kwa kuniwezesha. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kuniwezesha kwa sababu bado ninayo changamoto, lakini naombeni pia msaada wenu. Nawashukuruni sana kwa kweli, sijawahi kupata bahati kama hii. Nashukuru pia na huyu kaka kujitolea kunipa mimi simu, pia nawashukuru, nawashukuruni wote kwa ujumla kwa kuniwezesha mimi kupata mawasiliano. Natumia tu kawaida kama ilivyokuwa desturi.
Kwa majina naitwa Hussein Ramadhani Hussein almaarufu Saddam, ni mmiliki wa duka la Exodus Electronics lililopo stendi ndogo, duka namba 188. Nilipokutana na hii clip ya Mama Ayubu akiwa amesaidika na Jembe, nilihamasika na kupata moyo wa kumsaidia. Kutokana na imani yangu, mimi naamini kutoa msaada ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, na hatufanyi kwamba kama ni show off ama nini, ila namna ya kumuinua mtu kutoka chini. Na kutokana na sasa hivi mambo mengi anatumia mitandao ya kijamii, tunahamasika kutumia pia mitandao ya kijamii ili mtu aweze kupata msaada, na ndio maana tumependelea kumpa simu ili msaada utakapotumwa utume kwake direct, waweze kuwasiliana naye pasije akatokea maneno kwamba watu wengine wanafaidika zaidi ya muhusika mkuu. Sadaka ni ibada, sadaka ni ibada. Kwa hiyo mimi nitawashauri ndugu zangu kwamba tusiache kusaidia wenye uhitaji.
Kwa majina naitwa Jembe Car Accessory, ni napatikana Soweto Kaloleni, ni mfanyabiashara wa masuala ya muziki ya magari na accessories za magari. Nilikutana na Mama Ayubu nikiwa nanunua mikate ya watoto, nikajikuta nimetamani kumnunulia tu na yeye mikate kwa ajili ya watoto, akashukuru sana sana. Nikajikuta tena natamani kumpa basi hata na hela ya mahitaji machache aliyoniambia, na kweli nilimpa. Nilivyompa kweli, tokea siku nimemsaidia Mama Ayubu mpaka na leo Mungu amenionyesha miujiza mingi sana. Niweze kusema tu kwamba nimepata baraka nyingi sana kupitia kumsaidia Mama Ayubu. Ila moja ya rafiki yangu akaiona ile video ambayo nilikuwa nimeipost ya kumsaidia Mama Ayubu, basi na rafiki yangu akatamani kumsaidia Mama Ayubu simu. Basi nikashukuru sana, nikajaribu kutafuta njia ya kumtafuta Mama Ayubu, kwa maana Mama Ayubu alikuwa hana na simu. Na pia kuna watu wengine walimsupport michele, kama rafiki yangu ambaye yuko Mbeya. Zaidi ya wiki nzima nimekaa na mchele wake, lakini nikiwa namtafuta Mama Ayubu. Lakini siku ile wakati nafanya naye mazungumzo, wakati mara yangu ya kwanza kuonana naye, alitoa PO box zote ya mahali anapokaa. Kwa hiyo tulifuatilia moja kwa moja mpaka kufika kwake. Tumefika kwake tukamkuta hayupo, lakini tukaacha maagizo akiwepo aje. Bahati nzuri leo kaja. Alipokuja moja kwa moja nikampeleka kwa rafiki yetu Saddam, akampa kile ambacho kimoyo wake ulimgusa. Na tunatoka tena hapa tunaenda kwa dada yetu Sia. Dada yetu Sia na yenyewe alitamani amsupport Mama Ayubu. Na pia kuna watu wengi sana walinipigia simu kuhusu kuguswa na Mama Ayubu. Kuna simu ambazo zilitoka kutoka nje, wanatamani kumjengea Mama Ayubu. Sasa hivi Mama Ayubu ana simu hapa, anaenda kutafuta NIDA ili aweze kuwa na simu. Kwa hiyo yoyote anahitaji kumchangia Mama Ayubu amchangie kwenye simu yake moja kwa moja. Tutatangaza namba zake, tutaziandika namba zake. Yoyote mwenye roho ya kuguswa na kumsapoti Mama Ayubu basi amsapoti moja kwa moja Kwenye namba yake. Anahitaji kuwasiliana na Mama Ayubu moja kwa moja, namba yake tutazitaja na mtawasiliana naye. Hivyo Mungu kunipa hiki kidogo nilicho nacho ni labda nisaidie wengine. Kwa hiyo siamini kama Mungu akikupa chochote ndo chako mwenyewe, hapana. Mimi naamini kuwa unavosaidia ndo unavyozidi kupata baraka. Baraka kubwa ni ile ambayo inaenda kumgusa mwenye shida zaidi. Baraka kubwa ya mafanikio makubwa ambayo tunahisi kama hapa tulipofika ni moja ya baraka kusaidia watu.